Julai 19 mwaka 1977 inabaki kuwa ni siku ya kihistoria kubwa kwa wanasimba, siku ambayo Simba katika mechi ya watani wa jadi tulimfunga mpinzani wetu Yanga mabao 6-0. Narudia tena, mabao 6-0. Ilikuwa ni Julai 19 mwaka 1977. Walikuwa watu wengi kwenye timu hiyo ambao walihusika na upatikanaji wa magoli hayo sita. Mmoja wapo ni Aluu Ally ambaye ndani ya kikosi hiko wakafanya mipango yao wanasimba hao na kumtandika mtu goli 6. Historia imedumu sasa kwa zaidi ya miaka 47, hajawahi kurudisha hizo goli 6 na wala haijawahi kutokea Simba kumfunga Yanga goli 6. Inasalia kuwa ni historia kudumu ndani ya Simba Sports Club, haiwezi kupotea. Tuko Abu Dhabi, moja kati ya watu ambao walikuwemo humo ndani ni Aluu Ally. Aluu Ally, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Uko vizuri?
Safi. Alhamdulillah.
Habari za Abu Dhabi?
Ah, tupo tu.
Ushakwa Mwarabu tena, mashallah.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwanza hongereni kwa kuweka historia hii ambayo inatufanya wanasimba tujivunie miaka na miaka sasa.
Sana. Sana sana.
Hebu tukumbushe kwa ufupi tu, miaka imekuwa mingi, vizazi vingi vimepita, miaka 47 sasa 46.
Sana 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 vimepita. Kabisa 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 kabisa.
Hebu tuambie siku hiyo ilikuwaje kwanza?
Kwanza unajua mimi nimetokea Morogoro, timu yangu ya kwanza Mseto, ambayo ndio klabu ya kwanza kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kuchukua ubingwa.
Yeah.
Ni Mseto. Baada ya kutoka Mseto nikaja Simba, nikacheza mechi ya ligi, tukachukua ubingwa pia tena, ambao tumewafunga Yanga goli 6-0.
Yeah. Yeah.
Na katika group ambao limetokea Mseto, baada ya mimi kutoka kwa Simba, basi wachezaji wengi wakatoka pia katika Mseto, kama Charles Boniface nimecheza naye au Mario Seni, ndo wakaenda Yanga, mimi nikaja Simba.
Yeah. Okay.
After that mimi nikaja huku nikafanya na maisha, nikacheza mechi moja ya trial Arabuni, alafu nikapata uraia. Of course ni raia lakini Mtanzania.
Okay.
Nimeishi hapa na nimeshazaa na watoto zangu pia wanacheza football katika field ile, na nipo katika Al Wahda Club Abu Dhabi ambao sasa hivi tuko katika third position ya ligi.
Okay. Okay. Ile siku ya tarehe 19 mwezi wa 7 mnakwenda kumfunga Yanga goli 6. Tunataka mtukumbushe siku hiyo mlikuwa mnazungumza nini wachezaji na kina Kibadeni na kina Masimenti, mazungumzo yalikuwaje na mechi ilikuwaje? Hebu kwa ufupi tu, watu wana hamu kweli kweli.
Kwa kweli ilikuwa tuna umoja sana, na mimi nilikuwa ni mdogo, tunawasikiza sana wakubwa zetu kina Kibadeni, kina Willy Mwajibe, na kempi yetu tulikuwa Kibaha kwa muda mrefu sana, na tulikuwa na dhamira kwa kufunga Simba ya, Yanga.
Aha. Yanga.
Na actually goli 6 hizo, determination wachezaji tulikuwa fiti, mazoezi ilikuwa ya hali ya juu ya kabla ya mechi. Unaona bwana, tumefuata sheria zao za kempu, kwa hiyo tumefanikiwa kupata goli 6. Tena zilikuwa zaidi, tumekosa nyingi.
Okay.
Tumekosa nyingi kabisa.
Alikuwa afe nyingi. Linaanza la kwanza, anaweka Kibadeni, la pili, la tatu.
La pili, kabisa.
Hali ilikuwaje sasa pale uwanjani kwamba jamani tuendeleeni kumtafuta huyu ameshaelekea kibla?
Ilikuwa kasheshe. Si unajua bwana, Simba na Yanga bwana, wewe wakati huo mdogo bwana, Simba na Yanga zimeanza siku nyingi upinzani. Na ilikuwa kasheshe kubwa sana siku hiyo, manake walipoteana sana, si ndani mpaka nje.
Mpaka nje. Nini kiliwapoteza labda?
Tuwapoteza kwa sababu sisi kwa na young generation. Wachezaji wengi walikuwa wadogo ambao tunakwenda mbio, front pass, tunakimbia mbio.
Yeah.
Wale kidogo walishaanza kuchoka.
Okay.
Simba always wanatizama future players.
Yep.
Wanapenda ku refield za wachezaji wa zamani na wa kisasa.
Yeah,
Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tulipokuja new blood ambayo ilikuwa mimi, Nico Njole, mbali kina Kibadeni wani wakubwa na Willy Mwajibe, tulikuwa mimi, Abbas Kuka, Abbas Dilunga alikuwa kubwa pia, nini, nani huyu Kikwa.
Mwajibe. Yep.
Unaona? Kwa hiyo tuko katika young blood, maana karibuni kama wachezaji watano.
Damu inachemka.
Inachemka, sisi tunakimbia mbio tu, tunakimbiza mbio tu. Unaona bwana? Kwa hiyo tungafunga mengi kwa sababu
Sio rahisi kumfunga mtani wako ama mechi ya dabi kumfunga mtu goli 6. Iliwezekanaje?
imesekana kiutaalamu wa kocha na vile vile pia, na kama narudia tena, wachezaji wao walikuwa shaanza kuchoka na determination na dimension, na sisi tulikuwa tuna Motivation kubwa sana ya hali ya juu kwenda kufunga Yanga.
Yeah. Okay, majajioni. Okay. Sawa, tuhame hapo sasa. Baada ya kumalizana na Yanga mechi hiyo, ukaja zako Arabuni mechi moja ukawa raia.
Ndio. Ndio.
Simba yako umeiona hii leo.
Ndio.
Kwanza kabla ya kwenda hapo, historia yenu imedumu muda mrefu. Mwaka 2016 bado kidogo watu waivunje ile historia. Yanga kafa goli 5. Sina shaka ile mechi uliangalia ama uliifuatilia?
Nilisikia, sikuiangalia, maana mimi niko katika club ya Al-Wahda na always nakwenda nje kempu.
Okay.
Nilikuwa na kocha alafu nikaacha ukocha nikawa ni katika administration manager wa academy.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mechi hizo nilikuwa nazisikia, lakini nilikuwa sikupata time kuona, lakini nimesikia goli 5.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Ulitamani ivunjwe tumpige mtu goli 7 au usema 5 zinatosha?
Nilijua haiwezi kufika. Haiwezi kufika. Kwa sababu timu ile na timu ya sasa hivi ni tofauti.
Ukiangalia Simba Tofauti. Tofauti iko wapi? Alo.
Iko tofauti, kuna superstars, unajua kuna gifted players kama Kibadeni, kama kuna mimi mwenyewe myself, I talk myself, maana kama najua kama Brazil always anajisifu mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona bwana? And najiamini I'm the one of the good midfielder in Tanzania.
Ndio unajua.
Muulize Sunday Manara au nani watu wengine wote
Hujaona mwingine wa kizazi hiki.
I'm the one of the best midfielder in Tanzania. Yeah. Sisemi best.
Na inabaki kuwa hivyo.
Kwa hiyo na sitosahauliwa mpaka leo na Simba.
Ukiangalia Simba ya sasa haujioni, haumuoni Aluu Ally kwenye hii Simba yetu ya sasa?
Sioni.
Hauoni?
Sioni.
Umewacha mbali.
Kabisa. Kabisa.
Sawa, Simba yako umeiona, Aluu, una nini cha kuizungumzia?
Mimi bwana na Simba yangu nzuri, lakini kuna hitilafu moja ambayo nitapendekeza mimi pia kwa chairman wangu sasa hivi, ambao baada ya hapo tuna mazungumzo na yeye, lakini nitapendelea sana tupate striker na midfield, defender midfield, kwa sababu always kwanza unajihami.
Sawa. Okay. Ndio.
Mimi kama na nguvu naweza kupiga ngumi na wewe, si utajihami kwanza eh?
Ya, ndio. Ndio.
Alafu utadonyoa mimi. Kwa hiyo mambo kama haya kwanza unafanya defensive system, lazima tupate midfield defender anaweza kukata mipira pale.
Yeah. Yeah.
Sio lazima madefender wapate tabu pressure kule, no. Lazima tupate na nini, ushaelewa?
Okay. Ndio.
Lakini sasa kuna kitu kimoja kinakuja, striker. Lazima tupate striker moja, lazima tupate striker mmalizaji.
Ndio.
Sasa kama leo nimeona mimi movement fulani zimekwenda, tumekosa sasa hivi, unaona, lazima apatikane midfielder defender. Kuna attack midfield na defender na striker moja mmalizaji.
Midfield defender. Okay. Umefurahi kiasi gani Simba yako kuja hapa Abu Dhabi nyumbani kwako?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana sana tena tena. Nitaomba hata mwakani msiende Dubai au kokote kule, mje hapa hapa.
Abu Dhabi.
Tutapokea vizuri, ubalozi uko hapa, Watanzania wapo wengi na tutawatafutia. Mimi mwenyewe naweza kujitolea nikawatafutia ni timu nzuri na klabu na sehemu chungu zima ziko za mazoezi.
Okay. Sawa. Kiutawala Simba ina mabadiliko makubwa kutoka ile Simba yenu ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanachama. Nakumbuka wakati wako mwenyekiti alikuwa Joakim Kimwaga. Mambo yamebadilika, yamekuwa mengi. Sasa hivi Simba kidogo inaendeshwa kiutaalamu, kuna uwekezaji, sio kuna masuala ya hisa.
Ndio, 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 ndio.
Unaiona wapi Simba yako Aluu Ally?
Hii ndio mfumo wa kisasa. It's a professional sasa hivi. Bila pesa hamna mpira sasa hivi. Mchezaji hawezi kuperform vizuri kama umlipi vizuri, kama ana quality ile ya uchezaji. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwekezaji, unapata mwekezaji, sponsors, that is enough.
Yeah.
Manake lazima timu ziendeshwe na uendeshaji wa neno wa wawekezaji.
Yeah.
Bila uwekezaji kuna vipi? Mimi nasikia naangalia mitandaoni wote wako under pressure chungu nzima za wawekezaji, lakini mimi namsupport sana Mo, tena salimia sana Mo, mwambie Aluu Ally ananijua mimi, unaona bwana, namsupport na nakusupportini sana, na asisikize maneno yake, aendelee hivyo hivyo na tutachukua ubingwa.
Ndio. Okay.
Kama sio mwaka huu, basi mwakani najua mtafanya correction nyingi sana.
Inshallah.
I believe it.
Miaka ile minne ambayo Simba ilikuwa inatawala soka la Tanzania na kuchukua ubingwa, ulikuwa unajisikiaje ukiwa zako kwa Abu Dhabi kuiona Simba yako ya moto namna hii?
Nilikuwa najisikia vizuri sana. Nilikuwa najisikia vizuri sana. Mimi nimeumia sana mwaka jana tulipokosa ubingwa.
Ndio.
Nimekosa ubingwa mwaka jana, lakini nimeungulika sana. Na actually ile mechi ya 2-1 tulivyopata goli moja, alafu wakaja wakarudisha wale 1-1. I was so excited manake nilikuwa niko distressed. Alafu tukaja kufungwa na pili.
Mara pili.
Nimeumia sana, nimeumia sana. Lakini I wish you all the best inshallah.
Kwa kumalizia, una nini cha kusema kwa wanasimba wote, wachezaji, mashabiki, viongozi? Nini ujumbe wako Aluu Ally?
Ujumbe wangu bwana ni kitu kimoja tu, tuungane, tusapotiane, tuwasapoti wachezaji, tuwasapoti management yetu ya klabu, tumsapoti Mo, tuungane kitu kimoja. Hii masala ya kupondana, kusikiza maneno ya watu hayafai.
Okay.
Ushaelewa?
Ndio.
Tusapoti timu yetu, nguvu moja, tupate hii ni mpira.
Yeah.
Kuna kufungwa na kutofungwa. Kuna draw, kuna kufungwa.
Yes.
Kwa hiyo tustahimili.
Ndio.
It's a football. Kwa mtu asiyecheza mpira hawezi kujua mambo haya.
It's a football.
Lakini inshallah everything will be okay.
Nani anakuvutia kwenye Simba yetu sasa hii?
Sadio.
Sadio Kanouté.
He's good player. He's good player.
He's a good player.
Yeah.
Nashukuru sana Aluu, na Mwenyezi Mungu azidi kukuweka.
Haya, asante, asante, asante. Amina, inshallah, inshallah.
Historia yetu wana Simba tunahitaji iendelee kudumu na kudumu.
Asante sana. Nimefurahi sana wewe unifahamu, wewe ni kama mwanangu na, lakini nimefurahi kuni interview na keep up.
Ni kweli. Ndio.
You are doing well.
Ndio. Nashukuru sana.
Okay? You are doing well.
Nashukuru sana.
Okay?
Nashukuru sana.
Keep up.